Basi Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametupa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambayo ametupa. Kila wakati huwa tunapatana mahali hapa kwa sababu ya neno la Mungu na kwa sababu ya baraka ambaye Mungu amekuwa akitutendea nayo kila siku inapokuwa inakucha, ni neema yake na huruma zake. Na jioni ya leo nashukuru Mungu kwa sababu tuko na mgeni wetu ambaye ni mzee wa kanisa, na punde si punde atatueleza jina lake, mahali ambapo anatoka, yeye ni Mkristo ama yeye ni Muislamu. Yeye mwenyewe atatueleza jinsi ambavyo yeye ni nani katika jina la Yesu. Anatumaini ya kwamba Mungu wa mbingu atatutenda wema. Na kabla hatujaendelea sana, hapa unatupata katika John Kipawa Media TV, mahali ambapo huwa tunakutana kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya maombi, na unatupata katika Instagram, Twitter, Facebook, pamoja na mtambo wa X, na najua kwamba Mungu wa mbingu atatutenda wema. Unatupata kupitia 0798567327, 0798567327. Na tuanze na maombi na ili basi tuende katika huduma. Najua kwamba Mungu wa mbingu atatubariki. Naomba tu kitu moja, uungane nasi na ili uweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Wacha na tuombe kwa jina la Yesu. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na nchi, nalishukuru jina lako Bwana. Twasema ni asanti kwa sababu ya kutupa siku nyingine Kristo, ambaye Mungu hatujawahi ona tena Kristo, lakini Mungu imegharimika mkononi mwako kuipata siku ya leo. Nasema ni asanti Mungu wetu kwa sababu Mungu hata ya kutupa mgeni Kristo. Mgeni wakati ambapo huwa anakuja Kristo, mwenyeji huwa pia anapona. Naliinua jina lako Kristo Yesu kwa sababu ya kutupa mgeni Jehova. Naomba Mungu yale ambaye Mungu utakayempa, naomba yakaachilia utukufu, yakaponya mioyo yetu Bwana, yakatupa utukufu mwingine katika jina la Yesu. Bwana Yesu, hata wale ambao watakao Mungu lipokea ili neno Jehova, naomba likawa na utukufu jioni ya leo, likawasaidia kila mmoja. Mungu, neno lako ndiyo taa Mungu katika maishani mwetu Baba. Ninaliinua jina lako Kristo Mungu, na kuinua katika mlima Kenya, na kuinua katika Rift Valley, na kuinua hata katika diaspora Mungu wetu, na kuinua mahali ambapo Mungu watoto wako wanapokea neno lako, na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tuseme amina. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mgeni wetu. Mgeni wetu karibu sana, na ili uweze kutueleza ya kwamba wewe ni nani, unatokezea wapi na unahudumu wapi, na katika jina la Yesu najua kwamba Mungu wa mbingu atatutenda wema. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Nimeshukuru.
Yes.
Kwa majina naitwa Dusingizimana Alexandre.
Ati?
Naitwa Dusingizimana
Dusingizimana Alexander.
Alexandre.
Ya, msikilizaji, Alexander ni mtu ambaye anatokea nchi ya Rwanda.
Ama
Mungu sasa ametubariki sana, ndio sababu ako na jina ngumu hivyo. Ehe, endelea.
Ama naweza sema Shukuru.
Shukuru. Ya.
Na Dusingizimana inamaanisha atukuzwe Bwana.
Atukuzwe Bwana. Amen.
Hiyo ndio jina ambayo niweza kuitwa na wazazi.
Amen.
So mimi ni mwanaume jinsi mnavyoniona, ndevu mnaona si mwanamke.
Amen. Ehe, wow. Tunashukuru sana.
Lakini mi nimeoa.
Ehe.
Nimeoa, ni mume wa mke mmoja na vijana wawili.
Ehe. Okay. Mke wako anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Alice Nekesa Okech.
Okay, Alex Nekesa Okech.
Alice.
Alice Nekesa.
Alex ni mimi.
Okay. Nekesa ni yeye.
Yes.
Good, good. Okay. Na watoto ni wanaitwa kina nani?
Anaitwa Delmark mkubwa, Darwin, na mdogo anaitwa Destiny Kwizera.
Delma. Okay. Yes. Yeah.
Kwizera inamaanisha imani.
Okay. Tulipojuana na wewe uliniambia kwamba unatokea nchi ya Rwanda.
Ndio.
Okay. Si utuelezee kuhusu jinsi ambavyo ulikuja Kenya. Yeah.
Nilipokuja Kenya, mimi nashukuru Mungu.
Amen.
Kawaida yangu kazi nafanya ni kazi ya mkono ya kubeki, kupika makeki, yes, na whatever.
Okay. Ya kubake. Wow. Kwa hivyo sasa tukikuhitaji ukuje utupikie keki, unaweza ukapatikana.
Wow. Sana, najua hiyo ni kazi kwa mikononi mwangu, nimefanya miaka 10 na.
Oh, miaka 10 na.
Kwa hivyo ni kazi ambayo iko katika mikononi mwangu.
Okay. Tukiweza sasa kukutaka sasa ukuje utupikie kama hivi leo, tunakupata kwa namba ya simu ama kwa mitandao ama tunakupata wapi?
Sana sana unaweza nipata kwa simu.
Mhm.
Kwa sababu mtandao ijakamilika vile.
Okay, si utupatie hiyo namba yako, tunaweza penda kukuita na ili kuje utupikie keki.
Okay, nashukuru.
Asante.
Namba yangu ya simu ni 07450 260 58.
260 58. Irudie tena.
Ni 07450 260 58.
450 260 58.
Yes.
Mungu akubariki sana na akutende mema.
Amina.
Shukuru. Jina yako imenifurahisha sana kwa sababu umesema ya kwamba inasema kumshukuru Mungu.
Ndiyo.
Katika huku mahali ambapo uko unaweza ukatuambia kama wewe ni Mkristo ama wewe ya na unahudumu wapi kama wewe ni Mkristo, uweza kutueleza ili tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu.
Okay, sawa, nimeshukuru.
Amen.
Na sasa niseme ni mimi ni Mkristo kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yangu na akafufuka.
Okay. Amen. Amen.
Mimi nahudumu katika kanisa la wa Seventh Day, Seventh Day Adventist Church, ama wa Sabato.
Amen. Amen. Iko wapi?
Na niko hapa Kiambu County, sub county ya Kiambaa, na nahudumu katika kanisa la Kiambaa, SDA Church Kiambaa.
Kiambu County. Okay. SDA Kiambaa. Okay.
Yes.
Asante sana.
Mi sio mzee wa kanisa, lakini nahudumu katika department ya deacon.
Ya Deacon.
Yes.
Okay. Amen. Kwa hivyo tuko na Deacon kwa hii nyumba ya Kipawa Media. Amen, amen. Okay. Wazazi wako wanaitwa wakina? Wako, unaweza ukawasalimia.
Niko na wazazi wangu.
Okay.
Baba alifariki zamani, lakini nashukuru kwa sababu mama alibaki akitulea ako hai.
Okay. Pole sana. Amen. Anaitwa nani?
Mama anaitwa Ntashoborero Bureria.
Nashobolero Buleria.
Yes.
Wow, hiyo naye ni jina kali sana. Na mzee naye alikuwa anaitwa nani?
Mzee alikuwa anaitwa Gaharaza Augustine.
Okay. Garaza Augustine.
Yes.
Uko na ndugu zako na dada zako?
Niko na wao.
We wasalimie.
Niko na brother yangu mkubwa ambaye anaitwa Beniman Fabrice, na niko na brother yangu mdogo ambaye anaitwa Mwezimana Fulgence.
Eh. Aha. Aha. Okay.
Yeah.
Asante sana.
Sister mkubwa anaitwa Uwamahoro Vestina.
Aha. Aha.
Mwingine anayemfuata anaitwa Uwambajimana Shantari, na mwenye anafuata mimi anaitwa Tuishime Solange.
Aha. Solange.
Sasa anayenifuata anaitwa Niyonsaba Claudette.
Eh. Okay.
Yes.
Asante sana, nashukuru Mungu. Salimia washirika wa chachi ya Kiambaa na Waadventista wa Sabato wote wenye wanakusikiza.
Okay, nashukuru.
Yeah.
Wanao napendwa na Kristo pamoja nami na salimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hamjambo.
Hatujambo.
Nawatakia kila heri mara ambapo mlipo, washiriki wa Kiambaa katika district ya Banana.
Amen. Yes. Amen.
Nimeshukuru nyinyi wote na nawakaribisha katika kipindi ambacho tunachoendelea kusoma mara hapa.
Amen. Amen.
Mimi sikupika keki tu, bali katika neno la Mungu huwa napenda sana.
Yeah. Amen. Amen.
Na leo tutaweza kuangazia kuhusu hali ya wafu.
Amen.
Yes.
Ulikuwa umetuambia kwamba utatuimbia wimbo moja na ili basi uende uingie neno kwa moja kwa moja.
Ndiyo. Okay.
Tupe hiyo wimbo kwa ufupi na najua kwamba Mungu wa mbingu atatubariki katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Pia mi ni mwimbaji.
Amen.
Ni mwimbaji, lakini nyimbo zangu sijaweza kuanza kuzitoa katika social media, lakini hivi karibuni najua kana kwamba Mungu atatenda na atanibariki na nitaweza kutoa hizo nyimbo.
Amen. Ehe. Ehe. Atakubariki. Mungu akufungulie njia.
Amina. Na wimbo utakao uimba unapelekana na mahubiri ambayo nitakayoweza kuhubiri masaa haya.
Amen. Aha. Amen. Okay.
Wimbo hiyo inasema inaitwa Kifo by Alexander Shukuru.
Aha. Kifo. Haya, tupe huo wimbo.
Asante. Kila siku watu hulia na kuomboleza kwa ajili ya kifo, watu wacha wapendwa wao kwa sababu ya dhambi. Kila siku watu hulia na kuomboleza
Oleza.
kwa ajili ya kifo, Tuwacha wapendwa wao kwa sababu ya dhambi. Kifo hiki kilitoka wapi? Dhambi nayo ilitoka wapi? Je, mwanadamu ulichagua pale mwanzo? Kifo hiki kilitoka wapi? Dhambi nayo ilitoka wapi? Je, mwanadamu ulichagua pale mwanzo? Kifo hiki hakibagui, kifo hiki hakichagui maskini, kifo hiki hakichagui tajiri, kifo hiki hakichagui mwaminifu, kifo hiki hakitayarishi. Wengi tutakufa. Kifo hiki hakibagui, kifo hiki hakichagui maskini, kifo hiki hakichagui tajiri, kifo hiki hakichagui mwaminifu, kifo hiki hakitayarishi. Wengi tutakufa. Kifo hiki kilitoka wapi? Dhambi nayo ilitoka wapi? Je, mwanadamu ulichagua pale mwanzo? Kifo hiki kilitoka wapi? Dhambi nayo ilitoka wapi? Je, mwanadamu ulichagua pale mwanzo? Bwana Mungu akimwagiza mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usiyale, kwa sababu siku utakapokula utakufa hakika. Bwana Mungu akimwagiza mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa sababu siku utakapokula utakufa hakika. Kifo hiki kilitoka wapi? Dhambi nayo ilitoka wapi? Je, mwanadamu ulichagua pale mwanzo? Kifo hiki kilitoka wapi? Dhambi nayo ilitoka wapi? Je, mwanadamu ulichagua pale mwanzo? Kifo hiki kilitoka wapi? Dhambi nayo ilitoka Mwanadamu ulichagua pale mwanzo. Je, mwanadamu ulichagua pale mwanzo? Amen.
Amen.
Na nashukuru sasa huu wimbo nilipokuwa na utunga, nilikuwa niende mazishi mahali, lakini kwa sababu ya upungufu na nilikuwa nafanya kazi ya usiku ya kubeki, niliweza kutanguliza.
Amen. Yeah. Okay. Okay.
Masaa nilikuwa niamke niende mazishi, nikapata nimelala sana, masaa imeenda na kwenye nilikuwa naenda mazishi ilikuwa mbali.
Okay. Pole pole. Okay. Pole pole.
So nikakaa toka kwa kiti, hata nilikuwa nimelala kwa kiti ndio niweze kuamka mapema, lakini nikalala chini kwa mkeka, nikajiuliza na hii kifo kilitoka wapi?
Okay. Okay, pole.
Nilipokuwa najiuliza, nikachukua Biblia. Sasa nikatafuta mahali ambapo kifo kilitoka. Nakumbuka unapoangalia Mungu alipoumba mwanadamu, alimpea kazi na akampa kuchagua yeye mwenyewe.
Ni kweli kabisa. Yeah.
Na sio mwanadamu tu, pia unapoangalia pale Yusufa pale mbinguni aliweza kupewa nafasi ya kufanya nini?
Yeah.
Ya kuchagua.
Ni kweli kabisa.
Na nikaona kana kwamba ndiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuchagua kifo, si ndio?
Ni kweli, hakuna.
Hakuna. Lakini unapotazama katika zamani za kale, katika wazazi wetu tunawajua Adamu na Hawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna maagizo ambayo waliweza kupewa na Mungu ili waweze kuyatekeleza, na hawakuweza kuyatekeleza vile ambavyo ilivyokuwa inafaa.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Walienda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ni kweli kabisa.
Sasa kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ndiyo kifo ikaingia.
Ni kweli kabisa.
Lakini mtazamaji, unapotazama unapoweza kuangalia pia kwa sababu tunaposema kifo kilitoka wapi, tunajua kana kwamba ni tunda waliweza kukula ambao walikuwa wamekatazwa na wakaweza kufa.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Lakini unapoingia katika dunia hii tunachukulia vibaya ama fikira zetu kulingana vile na tamaa zetu, ati tunda likuwa ni aina gani.
Yeah.
Sitaingilia hayo, lakini na moja kwa moja kwa moja, kwa sababu tumeweza kuomba, sitaomba bali tutaendelea na Mungu najua kana kwamba atanibariki, naye unayonitazama atakubariki.
Yeah. Yeah. Ni kweli kabisa. Amen. Yes. Amen.
Nawapenda nyinyi wote na ni karibu sana.
Asante sana. Tunashukuru.
Unapotazama dunia ilipokuwa inaumbwa, ni kwamba dunia iliumbwa ikiwa nzuri sana.
Yeah.
Na ilipokuwa imeumbwa nzuri sana, ilikuwa kamilifu.
Ni kweli.
Na watu ambao walikuwa wanaishi walikuwa wakamilifu.
Ni kweli kabisa.
Hakukuwa na dhambi, hakukuwa na kifo.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu ya dhambi, kifo iliweza kuingia, ikaingia.
Yeah.
Kwa sababu Biblia inasema Genesis chapter 1, kitabu cha Mwanzo, mlango ni wa kwanza, mstari ambao ni wa 5, Biblia inasema Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaita usiku.
na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa hiyo siku moja.
ikawa siku moja. Ni kwamba Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu, yani ni kwamba alikuwa anapendeza, mtu wa furaha.
Yeah. Amen. Amen.
Kama mimi vile ambavyo nilivyo.
Yeah, amen.
Mimi napenda kuwa na furaha sana.
Amen.
Kwa hivyo ni kwamba Mungu aliumba mwanadamu akiwa mkamilifu.
Amen.
Yani dunia nzima yote ilikuwa inapendeza.
Amen.
Lakini tuingie moja kwa moja unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo kwanza tukiweza kujiuliza kabla niingie pale, mwanadamu ni nini?
Amen.
Kwa sababu unapoangalia tunasema kana kwamba unapoingia katika historia, wale ambao wamesoma sana.
Yeah.
Mimi sijasoma by the way, ni neema tu ya Mungu.
Okay. Amen.
Unaona kana kwamba watu sema ati mwanadamu mtu alikuwa mnyama fulani. Akatoka mkia, mkia ikatoka akaanza kusimama, akaanza kutembea kama mwanadamu. Lakini unapoingia katika historia ya Biblia sio hivyo.
Sio hivyo.
Biblia inasema kana kwamba Mungu alichukua udongo akaufinyanga na akatengeneza mwanadamu.
Wow.
Baada ya kutengeneza mwanadamu, basi Mungu akachukua pumzi yake akampulizia kwa mapua, naye mtu akawa kiumbe nafsi hai.
Amen.
Lakini tunaona kana kwamba mwanadamu aliumbwa siku ya tano katika Biblia. Siku ya sita. Alipomaliza kumuumba aliweza kumpatia kazi. Na tunapoenda hatua kwa hatua, kwa hivyo tunaweza kuangalia, tuseme tunaweza kuangalia hali ya wafu.
Ni kweli.
Kwa hivyo mtu alikuwa mkamilifu. Na tukajiuliza, na kama mtu alikuwa mkamilifu, kifo kilitoka wapi? Na sio kifo tu. Na je, mtu anapokuwa amekufa anaweza kaitwa mtu tena? Kuna majina mtu anaitwa baada ya kufa, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Unapata anaweza ikuwa anaitwa maiti, wengine wanamuita hayati, si ndio?
Maiti.
Na kuna mengine mengi ama mufu.
Ama mfu.
Lakini tunapochukua mfano mmoja katika Biblia ya tunaweza kuangalia kitabu ambacho ni cha Marko. Marko ni 40:15, 43.
Marko 15 mstari wa 40 na 40 na 43 Hadi 45.
43 hadi 45. Yes. Tuweze kuona kana kwamba mtu ambaye anayekufa anaitwaje? Kwa sababu sio mtu tena. Kwa hivyo hakuna jina lake. Mpenzi mtazamaji, kwa hivyo tuende pamoja. Kama kuna Biblia katika simu yako, mko karibu katika Biblia nyumbani kwako, sijui mahali penye uko, lakini kwa imani naamini kana kwamba unatazama.
Yeah, natazama.
Basi Marko 15,
Niko hapo Marko 15.
Fungu lake la 43 hadi 45. Biblia inasema hivi. Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya. Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mustahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akaomba mwili wa Yesu. Kwa hivyo ni kwamba jambo la kwanza tumeona kana kwamba mtu anayekufa si mtu tena, ni Ni mwili, si ndio?
Si mtu. Ni mwili. Ni kweli.
Kwa sababu mnapotazama kwa nchi ambazo zinaendelea, mtu anapokufa anatolewa chumbani kwao, anapelekwa pale chumbani hospitalini, ambao mara ambapo wafu wanastahili kufanya nini? Kukaa ili wahudumiwe.
Kuhifadhiwa.
Yusufu akaitisha mwili wa nani? Mwili wa Bwana wa Yesu, ili aweze kuuzika. 44 ikasema, lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Kwa hivyo ni kwamba Pilato, kwa sababu yule tunazungumzia ni Yesu. Na hivi ilisema kana kwamba kifo hakichagui waaminifu, si ndio? Naye Yesu kwa hakika ni mwaminifu.
Amen.
Na Yesu alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, si ndio?
Amen.
Na kwa sababu kifo hakitambui waaminifu, naye Yesu alifanya nini? Alikufa.
Alikufa.
Sikiliza mtazamaji. Biblia inasema hivi, tunarudia 44.
Yes.
Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa.
Yes.
Akamwita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo. 45. Hata alipokwisha kupata hakika yule akida, kwa yule akida akampa Yusufu maiti. Kwa hivyo ni kwamba mtu anayepokufa
Maiti.
Anaitwa maiti.
Yes.
Kwa hivyo sio mwanadamu tena. Ni
Ni maiti.
Na kinyumbani lugha nyumbani tunaita nyakwigendera.
Nyakwigendera.
Kwa sababu ameenda.
Ameenda.
Amekufa.
Okay.
Sasa kwa hivyo tumeona kana kwamba kifo cha kwanza kichagui uaminifu, si ndio?
Yeah.
Na tunaona kana kwamba katika wimbo hakifo hakichagui tajiri wala maskini.
Haichagui tajiri
By the way, nikwambie, kama kifo kingekuwa kinachagua ama kinapewa kitu kidogo ili mwenye anataka kufa asife, watajiri wengi hangekuwa wanakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mali nyingi, angekuwa anatoa mali zao, wanapeana ili wasifanye nini?
Wasikufe.
Wasikufe. Kuna movie mmoja nimewahi watch, tajiri mmoja pale India alikuwa na mali nyingi, lakini akaweza kufa. Alipokufa kukaja akawawa, yani baada ya kuwawa mwenye alikuwa anajitanisha na yule tajiri ambaye alikuwa amechukuliwa na walinzi wa yule tajiri, kwa sababu alikuwa anataka kujirudishia mali ya tajiri. Akamwambia fanye hivi na hivi na hivi, utakuwa unaongea wewe ndio tajiri, lakini mali inaingia kwetu, naye maisha yake itakuwa mazuri. Kijana baadaye movie inaitwa Antibatir. Huo kijana akaweza kuchukua hiyo mali ikawa yake, akaijiitia ni yake. Ikafika wakati sasa kikaweza kuwa ngumu, naye akawa anaenda kwa maskini, akakuweka mkutano, vitu zote zilikuwa zinauzwa bei kali, akazirahisisha. Sasa matajiri wenzake wakawaona hapana, hii haiwezekani. Ilipokuwa kana kwamba haiwezekani, akaanza kushushisha bei. Na watu ambao walioweza kumjua kana kwamba huyu sio yule tajiri wakaweza kumfuata hadi wakaweka kesi kotini, kesi kafanyika. Yule mtu akaanza kampuni inaitwa Antibatir ambayo ilikuwa inateremsha kila kitu ili tajiri anunue na maskini afanye nini? Anunue. Yaani kila mtu kulingana na kiwango yake. Ni kwamba lakini kuna kitu moja aliweza kusema kikanifurahisha. Akauliza, mali hii nyingi ambayo tuko nayo, je, wakati wa mtu inapofika wakufa anaweza toa kidogo ili aweze kujikomboa? Lakini kwa sababu alikuwa mkutano, wale viongozi waliokuwa chini yake kumwambia haiwezekani, mkubwa.
Haiwezekani.
Kwa hivyo ni kwamba unaweza kuwa na mali nyingi, uwe na pesa mingi, na haiwezi kukuokoa siku yako ya nini?
Ya kufa.
Siku yako ya kufa. Hilo jambo liliweza kunifurahisha mtazamaji, ndiposa na mimi nikaweza kuimba huu wimbo kuhusu nini? Kuhusu kifo.
Kuhusu kifo.
Ni kwamba mtu anayekufa anaitwa nani? Anaitwa maiti ama mwili, si ndio?
Anaitwa maiti Ama mwili.
Na sasa niulize, kifo kilitoka wapi? Je, kifo kilitoka wapi? Ndiyo, najua hata wewe mtazamaji unaweza jiuliza swali hilo na ni nzuri sana, lakini unaposoma katika Biblia na kuonyesha moja kwa moja kana kwamba kifo kilitoka wapi. Kwanza unapoangalia katika Ufunuo, kwa sababu kuna kifo na kuna dhambi, si ndio? Unapotazama katika Ufunuo 12, unapoanzia mstari wake ni wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa tarudia, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Asanti. Kwa hivyo mtazamaji, msikilizaji, unapotazama ni kwamba pale mbinguni Lucifer alikuwa na sehemu nzuri sana, lakini ni topic kubwa sana kwa leo hatuwezi kuingilia, lakini kwa sababu ya kutotii pale mbinguni tunaona kana kwamba aliweza kutupwa katika dunia hii ambayo tunaishi jioni ya leo ama siku ya leo. Ni kwamba kwa sababu ya kutotii tunaona kana kwamba Lucifer aliweza kufukuzwa pale mbinguni, akatupwa wapi?
Huku duniani.
Akatupwa katika dunia hii. Na kwa uhakika ni kweli, na sio kitabu moja ambayo inayozungumzia hayo, kwa sababu hiyo ilikuwa katika Agano Jipya, na pia Agano la Kale linazungumzia katika kitabu ambacho ni cha Ezekiel. Ezekiel ambayo ni 28. Ezekiel 28 inasema, 28 aya yake ya 13. Biblia inasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, na kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti, majano na almas na zabalajadi na shoham na yaspi na yakuti, samawi na zumaridi na bahana.
Yaani hayo yote unaposoma hiyo kitabu ni mawe ambayo yalikuwa yanafunika nani?
Yeah.
Lucifer.
Yeah.
Ni kwamba alikuwa mtu ambayo anaishi mahali pazuri, mahali ambapo pakupendeza.
Yeah. Yeah.
Na unajua mtazamaji, wakati ambapo unaishi mahali pazuri pakupendeza, vile ambavyo unakuanga na furaha.
Yeah.
Si ndio?
Ni kweli kabisa.
Lakini unapofika 14 nasema wewe ulikuwa karibu, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Yeah.
Umetembea huko na huko katikati ya mawe ya moto. 15. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho na jinsi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Kwa hivyo ni kwamba tunapotazama tunaona jinsi namna kabla kifo kikuje, vile ambavyo dhambi iliingia, kutotii.
Yeah. Ni kweli.
Mtazamaji, unajua wakati mtoto wako pia hajakutii, asikie kile ambacho umemwambia, wakati mwingine unachukuanga hasira na unakasirika.
Yeah.
Hata wakati mwingine unachukua kiboko unafanya nini? Unamrekebisha na kiboko.
Yeah.
Naye Mungu akaweza kumtoa Lucifer katika pale bustanini mwake mwa nini? Mwa Edeni.
Yeah.
Alipomtoa sasa pale ndio aliweza kufukuzwa vile tumeona katika Ufunuo 10 na ngapi? 12 yake ya 7 kuteremka chini.
Yeah.
Sasa kwa sababu ya kutotii aliweza kufukuzwa pale wapi?
Yeah. Pale Mbinguni.
mbinguni. Sasa sikiliza. Genesis ama Mwanzo ni 2 aya yake ni ya 15. Acha nianzie pale. Baada ya Mungu kuumba mwanadamu, aliweza kumpatia kazi.
Wow.
Kumbuka tumeona kana kwamba Lucifer alipewa kuchagua pale mbinguni. By the way, tunasema ama Biblia inasema njia ni ngapi? Njia ni mbili.
Njia ni mbili.
Hata wewe mtazamaji, wewe unajua hivyo.
Yeah.
Lakini Biblia inasema Mwanzo 2:15, Bwana Mungu akamwita huyo mtu akamweka katika bustani wa Edeni ili ailime na kuitunza. Kwa hivyo ni kwamba Mungu hakuumba mwanadamu ili akae tu starehe, bali aliweza kumuumba ili aweze kufanya nini?
Yeah.
Kazi.
Yeah.
Alimwambia kana kwamba ili aweze alipokuwa pale bustanini wa Edeni, aweze kulima Edeni na kufanya nini? Na kuitunza.
Yeah.
16 kasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usiyale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utafanya nini?
Utakufa.
Utakufa.
Yeah.
Kwa hivyo ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimpea kazi ya kulimia matunda ya hiyo Edeni, yani kuitayarisha ili kusije kukawa msitu.
Yes. Yeah. Yeah.
Naye ikawa hivyo.
Yeah.
Baada ya kuwa hivyo, naye kwa imani unajua kana kwamba alikuwa anaitunza, anailima. Lakini akamwambia kana kwamba akamwambia usile matunda ya ujuzi na wema na nini?
Yeah.
Na mabaya. Na akamhakikishia kwamba siku utakapokula hakika utakufa.
hakika Yeah.
Si ndio?
Kweli.
Kwa hivyo ni kwamba Mungu alikuwa amemweleza kana kwamba matunda yote ambayo anastahili kukula.
Yeah.
Kuna nanasi, kuna machungwa, mandizi.
Yeah. Yeah.
Na wewe mtazamaji unajua matunda ambayo unapenda.
Yeah.
By the way mimi napenda sana mandizi.
Ni kweli.
Mandizi napenda sana. Hayo yote yalikuwa pale bustani ya Edeni.
Yeah.
Na hiyo Adamu alikuwa ameweza kupewa ili aweze kula matunda.
Yeah. Yeah.
Akakatazwa mti wa kujulisha. Hebu nirudishe fungu inayosema 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huyo utakufa hakika. Kwa hivyo ni kwamba kifo kilitoka pale.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana kwa siku nasema kifo hiki kilitoka wapi? Dhambi nayo ilitoka wapi? Kwa hivyo ni kwamba dhambi kwenye ilitoka tuiona kwa kumwasi nani?
Mungu.
Yaani ni kwamba shetani alikuwa anataka atoshane na nani? Na Yesu Kristo katika ama ushishwe katika uumbaji wa dunia hii. Lakini haikuwa inawezekana. Ndio sababu alikataa kumwasi nani? Aliasi nani? Aliasi Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na unapoteremka mtazamaji, unapata aya yake 21 ikasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake.
Yeah.
Na yule ubavu aliyoitwa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adam. Ni kwamba Adam pale alipokuwa amepewa maagizo na Mungu, alikuwa peke yake.
Yeah.
Hakuwa ako na mke.
Yeah.
Baada sasa kumpatia mke, bado kumbuka Adam alikuwa ni yeye alikuwa ameweza kufanya nini?
Yeah.
Kupewa maagizo ya vyakula ambavyo watakavyokula.
Ni kweli. Yeah.
Lakini hapo kwa hivyo tuingie katika kitabu cha Mwanzo 3 tunasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya.
Yeah.
Bwana Mungu akamwambia Bwana Mungu Bwana sorry nitarudia. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yoyote wa bustani. Ni kwamba tunaona kana kwamba kumbuka Adam na Hawa walikuwa wameambiwa kana kwamba asiwezi kutengana baada ya kupata mke.
Yeah.
Lakini tunaona kana kwamba wakati ambapo Eve alipotoka kwa Adam akaanza kutembea katika bustanini, alikuwa na mnyama mzuri ambao ni nyoka. By the way, nyoka anapendeza. Sijui kama wewe una nyoka. Nyoka ukimwona anapendeza. Ni mnyama mzuri sana, lakini mkali.
Mkali.
Hata wewe mtazamaji unajua.
Yeah.
Huyu mnyama akaweza kuongea na Eve. Naye Eve akashangaa, mnyama huyu anaongea. Hebu sikiliza vile ambavyo aliweza kumuuliza mtazamaji. Alimuuliza hivi, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote wa bustani? Hiyo ni swali ambapo nyoka aliweza kuuliza Hawa kwa sauti nzuri sana, nyororo ya kupendeza kama hiyo yako. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula. Akamwambia kwamba wako na ruhusa ya kukula matunda ya nini? Ya bustani, wanaweza wakakula. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana matunda ya mti huo mtakapofumbuliwa. Wacha nisome vifungu vizuri mtazamaji. Unajua Kiswahili sio yangu, nikwambia kwenye natoka. Wakati mwingine inaleta tatizo, lakini Tutaelewa.
tutakuelewa.
Tulikuwa verse 5 inasema, verse 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ni kwamba nyoka baada ya Eve kumwambia kana kwamba msile, Mungu alisema tusile haya matunda ili tusije tukafa. Naye nyoka aliweza kufanya nini? Aliweza kurudia.
Yeah.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtafanya nini?
Hamtakufa.
Hamtakufa. Mtakapokula nini? Matunda hayo ujuzi na wema na mabaya.
Yeah.
Ebu sikiliza, unajua shetani haendi mbali sana na Mungu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
99%, lakini kwa maoni yangu, lakini 1% anatumia uongo.
Yeah.
Na ile uongo ndio unaona kana kwamba ndio inaendelea zaidi kuliko mambo zingi. Ebu turudi nyuma mtazamaji katika Genesis chapter 2 verse 16. Kumbuka vile ambavyo inasema.
Yeah.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, Matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula. Hebu ati ni kwamba Mungu alimwambia mwanadamu ati matunda ya kila mti wa bustani waweza fanya nini?
Waweza kula.
Waweza ukakula.
Yeah.
17 akasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usiyale, kwa maana siku utakapokufa hakika utafanya nini?
Yeah. Usiale. Utakufa.
Utakufa.
Yeah.
Sasa sikizo neno ambayo Mungu alitumia. Alisema, sikiliza, siku utakapokula matunda ya mti huyo utakufa Mtazamaji, chukulia neno kwa uzito sana.
Hakika. Ndio.
Siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa Sasa sikia vile ambavyo nyoka aliweza kumwambia Eve.
Yeah. Hakika.
Nyoka naye aliweza kumwambia hivi. Aliweza kumwambia ati kwa hakika ni kwamba siku utakapokufa hakika utafanya nini? Hutakufa, si ndio? Kwa hivyo ni kwamba wakati mwingine nyoka anaweza akakudanganya. Anaweza kukudanganya.
Yeah.
Kwa hivyo ni kwamba wakati wote tunapokuwa tunasoma maandiko tuwe makini sana ili tusiweze kutoa kitu ambacho hakiko katika maandiko.
Yeah. Yeah. Ni kweli kabisa.
Tunaanzia verse 22 akasema, Mungu akasema basi huyu mtu, hapa ni baada ya kuweza kula matunda. Hapa ni baada ya kuweza kula hayo matunda. Hebu tuangalie verse 5. Verse 5 inasema, kitabu cha Genesis chapter 3 verse 5. Kwa maana verse 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa.
Hakika hamutakufa.
Mtazamaji, hili fungu chukua hii fungu verse 4 na uchukue verse 17 Genesis chapter 2 na hii Genesis chapter 3 verse 7 uweze kuiunganisha.
Yeah.
Mungu anamwambia mwanadamu kana kwamba wakati utakapokula matunda mti huyu hakika utakufa.
Yeah.
Naye nyoka anakuja anasema kana kwamba hakika, ama Biblia inasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika mutakufa.
Yeah. Yeah. Hautakufa.
Hebu weka mutakufa hakika. Tena nasema hakika hamutafanya nini?
Hamutakufa.
Kakitu kadogo, kakitu kadogo sana ambapo aliweza kutumia pale.
Kitu kadogo. Yeah. Yeah.
Sasa tulikuwa nauliza swali, je, kifo kilitoka wapi? Tunaona kana kwamba mwanadamu aliweza kuchagua yeye mwenyewe nini?
Yeah. Yeah. Kifo.
Kifo. Kwa sababu tunaona kana kwamba unapotazama, kwa sababu walikuwa wamekataza kukula matunda ya ujuzi na mema na mabaya, wakafanya nini?
Akakula.
Wakakula. Baada ya kukula walijiona kuwa uchi na wakastaajabu. Najua baadhi acha nikwambie, hao wanawake wetu tunawapenda, lakini wakati mwingine tunakosa kile cha ambacho cha kufanya, kwa sababu tunaambiwa kana kwamba tupende wake zetu.
Yeah.
Na by the way ndivyo inavyostahili. Tunastahili kupenda wake zetu, si ndio?
Tuwapende. Yeah, ni kweli.
Lakini tunaona kana kwamba baada ya kula matunda Mungu aliwaita. Alipowaita akaweza kuwapea maagizo mengine, na zaidi ya yote tu akaweza kuwafukuza katika bustani ya Edeni. Na alipoweza kuwafukuza katika bustani wa Edeni, wakaweza kwenda wapi?
Yeah.
Yaani kutembea katika dunia hii. Ndio aliweka mahali pazuri.
Yeah.
Na ndipo tunaona kana kwamba mtu wa kwanza kufa katika Biblia ni mtoto wao second born ambaye alikuwa anaitwa nani? Kwa sababu walikuwa na watoto wawili, Kaini na Abel ama Habili, si ndio?
Na Abel.
Tunaona kana kwamba wakati ambapo walipokuwa wamezaa watoto wawili, Kain aliinukia ndugu yake Habili na akamuua.
Yeah. Abel. Yeah.
Inamaanisha nini? Habili ni mtu wa kwanza naye wimbo inasema, wimbo ilikuwa inasema kana kwamba kifo hakichagui watakatifu, hakichagui yoyote, hata watakatifu kinawagu.
Kufa. Yeah. Kina huwa pia.
Kumbuka walikuwa wameenda kutolea Mungu dhabihu. Walipokuwa wameenda kutolea Mungu dhabihu, naye Habili akatoa sawasawa na mapenzi ya Mungu vile ambavyo alivyokuwa amemwagiza. Naye Kain hakuweza kutoa sawasawa kulingana na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Naye alipoona hayo, Kain ni kama anaona kana kwamba Mungu anampendelea, lakini akamuita kana kwamba Ndugu yangu, hebu njoo tuende. Akampeleka uwandani. Biblia inasema uwandani. Alipompeleka uwandani, aliweza kumuinukia ndugu yake na akamuua. Unaona? Sasa mtu wa kwanza akafanya nini? Akakufa.
Akakufa.
Hata leo wamekufa. Si ndio? Hata leo kuna watu ambao wamekufa kwa sababu ya kutenda mema au kwa sababu kutenda nini? Mabaya.
Ni kweli
Watu ambao wamekufa. Kwa hivyo ni kwamba ninakuhakikishia mtazamaji, msikilizaji, kifo sisi wenyewe tulichagua kwa kutotii Mungu wakati ambapo alipoweza kutupatia uhuru kuchagua.
Ni kweli kabisa.
Ndiposa hata we mtazamaji, wewe unaweza kuwa mtu ambaye unaelewa na unajua.
Ni kweli, ni kweli.
Wakati mwingine unaambiwa vitu ni viwili, chagua hiki na hiki na uchukue kitu kimoja. Unaweza chagua vibaya.
Ni kweli.
Si ndio? Na unaweza chagua vibaya kwa kutojua, kwa sababu tunaona kana kwamba Adam alipokuwa anaweza kukula si kwa sababu alikuwa anajua. Mimi nasema hivyo. Lakini alikuwa afanye nini? Hajui. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni mtihani wao wa kwanza walipoweza kupewa.
Ni kweli.
Na je, baadhi nikuulize, naye wakati huu ukipewa mtihani unaweza pita? Hebu naye jibu. Ni ngumu sana, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu tunaishi.
Amen.
Na ndipo nilikuwa naimba hiyo wimbo sana, ikasema wengi tutakufa. Baadhi hiyo wimbo iko na mambo mingi.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu ninasema wengi tutakufa, kwa hivyo kuna watu ambao hatafanya nini? Hawataweza kufa.
Ni kweli.
Unaweza jiuliza si kwa nini watu hawatakufa wengine. Kumbuka na kwamba Yesu alituahidi alipopaa mbinguni katika Mathayo, Yohana 14 aya yake ya kwanza hadi ya 4 kwamba ameenda pale mbinguni kutuandalia makao kila mtu. Na atakapomaliza kutuandalia makao atarudi, atarejea, atatuchukua sisi wote, mimi na wewe tutakao kubali kumfuata na kwenda katika njia zake sawa sawa na mapenzi yake.
Atarejea. Ni kweli. Amen.
Atakuja na atatuchukua, atatupeleka mara ambapo alituandalia.
Amen.
Lakini ulize mtazamaji, kila mtu ataweza kuchukuliwa? Sio ni swali nzuri?
Ndio, ni swali.
Ni kwamba kuna uwezekano sio kila mtu ambaye ataweza kuchukuliwa na kupelekwa pale ambapo Mungu atakuwa ameenda kuandaa. Kwa sababu gani? Kuna kuchagua vibaya na kuna kuchagua vizuri. Tuseme kana kwamba njia ni ngapi?
Ni mbili.
Mbili. Unaweza kuchagua vibaya au uchague nini?
Vizuri.
Vizuri. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili sisi wote tuweze kuokolewa, ili Yesu atakaporejea mara ya pili, mimi na wewe tuweze kuwa miongoni mwa wale watakaomlaki mawinguni, tukiwa tuko hai au tukiwa tumekufa.
Amen. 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 Amen.
Ni kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili, waliokufa watakapokuwa wanasikiza parapanda ya Mungu akija, kwanza watafufuliwa wa kwanza. Baada ya kufufuliwa kwao wakiwa wa kwanza, wataweza nasi pia tulio hai tutaweza kubadilishwa miili, tupande wote mawinguni tukiwa watu ambao wakupendeza, tumlaki Yesu mawinguni na tukaishi miaka 1000 pale.
Amen. Amen.
Mtazamaji, nashukuru.
Asante.
Kwa hivyo ni kwamba enda katika Biblia yako uchunguze maandiko zaidi, pia utaweza kuelewa. Na zaidi ya yote tu unaposikiza nyimbo zangu nazotoa, unaweza ukakora share, subscribe, unaweza kuweka comment, kwa sababu utakuwa umeniinua.
Amen. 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 Ni kweli kabisa.
Na utakapofanya subscribe, utaweza kuendelea kufuatilia zaidi haya mambo katika YouTube, pia TikTok, Instagram, Na whatever.
Ni kweli.
Kwa hivyo nakushukuru mtazamaji kwa kunipa muda wako kunisikiliza.
Asante.
Mungu akuinue, Mungu akubariki, na zaidi Mungu anikumbuke nami katika kazi ya Mungu ambayo unaifanya.
Amen. Amen.
Asante sana na Mungu atubariki kwa pamoja.
Karibu. Amen.
Tufunge na ombi.
Amen.
Mtakatifu Mungu Baba mwema uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe leo na hata na milele.
Amen. Asante.
Asante kwa sababu wewe mwaminifu siku zote.
Amen.
Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu unaosikia maombi yetu.
Amen.
Tumejifundisha kana kwamba watu wanakufa kwa sababu sisi wenyewe tulichagua kifo kulingana na maandiko.
Amen. Jesus.
Lakini Jehova, tunaamini kana kwamba kwa neema tunaishi.
Yes. Amen.
Jina lako litukuzwe.
Amen.
Na umetuahidi kana kwamba wote watakufa, bali utakaporejea mara pili, waliokufa wakiwa waaminifu na waliokufa wakiwa watakatifu watafufuliwa Ili waweze kukulaki mawinguni.
Yes. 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 Jesus. Amen.
Jehova.
Yes.
Na kuomba mimi pamoja na watazamaji wanaokutazama ili uweze kutuguza na mguzo wako wa moyo.
Amen. Yes. Amen.
Ili utakaporejea mara ya pili Jehova, tuweze kukulaki mawinguni kwa wale ambao watakaoishi milele na milele.
Yes. Amen. Amen.
Kumbuka wanaoungua na magonjwa mahala hapa na pale.
Yes. Yes.
Kumbuka wanaoungua katika hospitalini, wamekosa pesa za kulipa bili zao.
Jesus. Amen.
Na pia tunaomba ukumbuke wale ambao walio katika gerezani wanaungua kwa ajili ya kuhukumiwa kwa sababu ya makosa yao.
Amen. Amen.
Pengine wamefungwa Jehova, ili waweze kusikiliza neno lako, uweze kuokoka na uweze kuwashika mkono wakati ambapo tutakaporejea mara pili tuweze kuwa pamoja mbinguni tukiwa tunakulaki.
Amen. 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 Amen.
Kumbuka kazi zetu tunazofanya mikononi mwako.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, na pia asante kwa kazi zetu tunazofanya, tunaomba uweze kuzibariki.
Asante. Amen. Amen.
Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kuzungumza kuhusu neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu tuomba na hata na kuamini.
Amen. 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 0798567327, 0798567327. You can find us everywhere. John Kipawa Media TV, tunakupenda zote, tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutusikiliza. Kila wakati mahali ambapo huwa tunaweka imani yetu kwa Mungu na huwa tunaomba Mungu wa mbingu aweze kututendea wema. Tuko katika Mount Kenya, watu wa Rift Valley na diaspora pia, Kenya yetu yote kwa ujumla, sisi zote tunaamini Mungu pekee, hatuamini mambo mengine, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na Alexander ambaye ni deacon katika kutoka pale church ya Kiambaa SDA, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupa siku ya leo, na tunajua tumejifunza mengi na tutazidi kumwalika tena na tena, tutakwambia karibu tena na tena, na ili uweze kutufunza neno la Mungu zaidi, kwa sababu Mungu wa upendo ndio ambaye amefanya siku ya leo tukaweza kukutana. Siweze kusalimia wale watu wawili ambao unafanya nao kazi mahali ambapo unafanya kazi.
Okay, nashukuru.
Yeah, karibu.
Kwanza nasalimia mwajiri. Mwajiri wetu. Mimi nafanya kazi ya Samis Bakery.
Samis Bakery.
Pale kwa pale Kiambaa. Senior Chief Koinange.
Yes. Yeah.
Pia nasalimia familia yake. Mtu mwingine nasalimia pale anaitwa Christine.
Christine.
Christine ni mtu anafanya mahali pazuri pa kuchukua pesa, yani dispatch, ndio?
Yeah.
Pia namsalimia. Kwa hivyo Mungu aweke vizuri na aweze kuwafanya kuwa waaminifu zaidi, na zaidi ya yote jina la Mungu lifanye nini?
Amen. Amen.
Tukuzwe ndani yao.
Barikiwe. Amen. Na mchungaji wenu wa pale Kiambaa.
Pastor Vishoke nakusalimia sana mahali penye ulipo, endeleza kazi ya Bwana.
Yes. Amen.
Pia Elders, Elder Masera, Elder Karanja, Elder Nelson na wengine.
Yeah.
Hao ni wakubwa wangu. Mimi ni deacon.
Yeah. Yeah.
Lakini kazi mali yote ya kanisa kwa mikononi mwangu. So unastahili kuichunga kulingana na mapenzi ya nani? By the way, bila uwezo wa Mungu mimi siwezi.
Yeah.
Ndio maana sasa nakuwa nashukuru Mungu kila wakati kwa sababu ya kazi hiyo.
Yeah.
Na Mungu nakushukuru kwa sababu ya kazi hiyo na uniwezeshe niweze kuifanya milele na milele.
Yeah. Ni kweli kabisa. Ukirudi uweze kumsalimia mke wako pia na familia yako, na unaweza ukatupa namba yako tunapoenda kumaliza, na ndio sababu tunaweza kuwa na kazi, tunaweza penda kuja utupikie keki, labda kwa tukiwa na sherehe.
Asante.
Ya, unapika keki za harusi pia?
Keki za harusi napika, lakini sana sana nimezoea kupika keki za commercial, lakini hazitofautiani sana.
Okay. Okay.
Yes.
Ya, si utupe namba yako tunapomaliza.
Namba yangu narudia, ni 07 450 260 58.
260 58. Rudia.
Narudia 07 450 260 58.
07450 260 58.
Asante sana mtazamaji, na Mungu akubariki akuinue.
Amen. Amen.